Mtazamaji.
Na kwa hiyo makumbusho. Kwa hivyo sasa hii next step ni sasa watu kwenda zao, ndio watu waanze biashara yao. If they are real Kenyans, let them leave now so that wananchi wafanye biashara yao na kwa utulivu na amani. They should not consider only one side. Basi kukubali upande mmoja, upande zote niko na haki. Hatuwezi finya haki ya wengine na kufinya haki ya wengine. Wale wamekufa pole, lakini kwa wale wako hai pia lazima maisha iendelee, lazima maisha iendelee. Kwa hivyo it is over, it is over now. I think activists sasa wanaweza enda zao.
Unaona kwamba kufunga kwa barabara katikati ya jiji ya Nairobi na kwamba kidogo wameweza ama ni baadhi ya maandamano?
No, no, hiyo ilisaidia kusifu majambazi bana. Wewe unajua makatili wako, majangili kwa wingi. Hiyo ndio tumefanya sieving, si hatukufunga barabara. We have been letting people, hata wewe ulifika hapa namna gani kama tumefunga barabara. Kufunga barabara ni kwamba hata wewe ungefika hapa, lakini hiyo tulikuwa nafanya sieving ya majambazi na majangili zingine. Kwa hivyo mambo iko sawasawa, ndio hao wamefika, then sasa tumemaliza.
We've also seen plainclothes officers and the court directed that people.
Oh yeah. No. What court? What court? Wewe unaongea kitu gani?
The High Court said.
Watu wa DCI wako na they'll be there. There's no other uniform for them.
Isa, swali yangu,
Watu wamejifunika uso.
Sema wewe wachana hiyo maneno.
watu wangapi mmeweza kuwakamata leo?
Sasa hii sijui. I don't know the number, but various people have been arrested in different parts of the stations. They will give you in the evening a more concise brief. Saa hizi kwa kweli sijui namba. Mimi niko hapa, niko na nyinyi, hata mimi najuaje sijui.
Aisha.
Yeah. Kwa hivyo tutulie, sawa sawa, na mkuwe mwazalendo, sawa sawa, msiangalie upande moja. Don't always mnatangaza negative tu, si hata mseme tuko positive, na sisi tuko hapa na tumekubali, si ndio? Siku ile tumekubali tena mtasema nini? Ama kila saa lazima mtafute breaking news ama? Asante sana.
Naam, akiondokea hapo ni Isa Mahmud, kamanda kaunti ya Nairobi, akizungumza tu mtazamaji, ametoa tu wasilisho lake pale, japo hajaweza kuwasilisha peupe jinsi wanahabari wametaka kujua tu kuhusu.